Wa CMB Bright TV, tunaendelea na simulizi juu ya maisha ya kijana Yamungu, kijana wa Kitanzania ambaye anazidi kutueleza safari yake ya maisha ilivyokuwa, misukosuko na mitihani mbalimbali ambayo amepitia. Hii ni sehemu ya 21. Sehemu ya 20 tulishia ambapo Yamungu anarudi sasa kutoka Kigoma baada ya kufanya show, anarudi sasa Dar es Salaam. Wakafika Tabora pale wakalala, lakini kuna hali ambayo ilijitokeza ya kuumwa ghafla. Hatujui ni nini ambacho kiliendelea. Tupo bado na Yamungu anazidi sasa kutupa kisa na mkasa, kutufafanua kwa namna moja au nyingine. Yamungu, karibu. Hii ni sehemu ya 21 na ulipofika sasa pale
Mm.
baada ya kuumwa sasa, huduma ya kwanza ulipataje?
Huduma ya kwanza nilipelekwa kwanza hospitali, lakini kule hospitali hakuna kilichosaidia chochote.
Mm.
Nimefanyiwa matibabu ya kila namna ili niweze kwanza kurudi kwenye hali yangu, lakini
Mm. Na baada ya vipimo walikuambia unasumbuliwa na nini?
pale hawakuona chochote kilichokuwa kinanisumbua.
Mm.
Kwa wakawa wameforce labda kufanya kile kinachowezekana, lakini bado ikawa jitihada zao zikagonga mwamba.
Mm. Mm.
Kwa pale wakawa wamebakia tu kwamba wamesubiri kwamba waone nini tu kitatokea, kwa sababu ilikuwa hakuna namna. Waishahangaika, wameshindwa kufanya chochote, ikabidi wakabaki tu wanaomba Mungu.
Mm.
Kwa mimi mwenyewe tu automatically kwenye kama saa 12 asubuhi ndo nikaja tu nikajikuta kama naanza kuwa sawa.
Mm. Mm.
Yes, kwa hata namna ya kusafiri ilikuwa ni ngumu, najua tayari mpaka mtu ukae sawa, wakae wajipange tu ili mwanzo kusafiri ikawa ni mtihani.
Mm.
Kwa hiyo ililazimika tu bosi hakuwa na namna, baada ya kuona kwamba hii ni changamoto, akaamua kufocus namna yote ya kuweza kupata usafiri mwingine kwa wakati ule ili tuweze kurudi.
Kweli kabisa. Mm. Mm.
Ya, kwa tulivyorudi nikabahatika kukaa naye tena kwa muda mrefu, tukazungumza kwa muda mrefu, nikamwelezea huwa sometime ukiwa haupo, nikamwelezea changamoto nazokuwa nakumbana nazo, nikamwambia hivyo.
Mm.
Akawa amenisihi sana katika kupambana, na ndio ikawa mwanzo wa yeye kuniambia tuko face to face.
Mm. Mm.
Akaniambia nina vita kubwa sana kwenye familia kwa sababu ya hichi ninachokifanya kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Akaniuliza tu swali kwamba unahisi tutatoboa au tutafika kokote kutokana na hii situation?
Mm.
Nikamwambia sijui.
Mm.
Akaniambia je, ikitokea siku from nowhere tu mimi nikachoka, unahisi utaweza kusurvive mwenyewe kwa sababu hichi kitu itafikia wakati nitachoka, au unahisi kuna watu tayari unao kwamba wataweza kukusupport kama mimi itafikia wakati nitachoka?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Akaniambia
Maneno yale uliyapokeaje alipokuwa akizungumza?
wakati napokea maneno yale nilikuja kuunganisha direct kabisa kwenye moja ya vitu ambavyo alikuwa ananiambia marehemu babangu. Kuna vitu alikuwa ananiambia, akaniambia utakapokuja kukua kwenye hali fulani utakutana na kitu hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaja nikakumbuka huenda ndio maana labda mzee alikuwa ananiambia kwamba unapokuwa umefikia hatua fulani kuna namna tena utakutana na mambo moja mbili tatu.
Mm.
Yes, nikalipokea vile japo liliniuma, nikaona kwamba mbona nilitegemea ndugu labda watafurahia hichi kitu, kwamba watafurahi kwamba nimefika hatua fulani, kumbe bado ndo vita inaendelea, lakini vita kubwa ikawa ipo kwake.
Kama mm. Mm. Mm.
Yes, anapigiwa simu, anatukanwa sometime juu yangu mimi.
Juu yako. Mm.
Yes, na mbaya zaidi kuna kipindi kuna ndugu yetu aliugua, ikaonekana ameshindwa kumsaidia kwa wakati ule, alafu mimi muda huo nilikuwa nimepangiwa kwenda kufanya session Tanga, watu wakajua nimeenda kufanya wimbo Tanga, mpaka nimeshoot nimerudi.
Mm. Mm. Mm.
Ile kitu ikazidi kuwauma sana, wakazidi kumpa maneno mazito kwamba unashindwa kumsupport mtu anayeugua ili hali huku kuna hiki na hiki.
Mm. Kwa nini unamsapoti Yamungu?
Yes. Wakati kumsupport alikuwa anamsupport, na mara nyingi vitu vingi vya huku vilikuwa vikifanyika vilikuwa vinapitia mikononi mwangu.
Mm. Mm.
Na hela labda ikitokea kuna mgonjwa kuna nini, alikuwa ananitumia pesa, naenda sehemu fulani kamuone mtu fulani hospitali.
Mm.
Kwa alikuwa anaonyesha tu ile respect kwamba kwa kuwa yuko na mimi basi mimi niwe nafika ile sehemu kama kumwakilisha.
Mm.
Kwa vita ikawa ni kubwa, lakini nashukuru Mungu tukaendelea kupambana. Akaniambia pambana katika kutafuta collab and then tuzidi kutafuta watu tufanye kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo nashukuru Mungu kipindi hicho pia nikaa nimefanikiwa kufanya kazi na Nandy, lakini ilikuwa tu kama surprise kwa sababu Nandy alinikuta studio kwa Shedi Clever.
Mm.
Nilikuwa nimeanza verse ya kwanza.
Mm. Aliyemuomba kolabo mwenzake pale alikuwa nani?
Mimi nakumbuka sikumwambia chochote, ila alikuta ile verse niko naendelea nayo, akaa kama tu anaimba, unaona anaimba anaimba.
Mm. Mm.
Nandy akaniuliza wimbo wa nani? Ah, nikamwambia wa kwangu. Ah, hongera sana sio nini.
Mm.
Kwa tuko tunaendelea pale, Shedi Clever unajua ni mtu wa kujiongeza sana, unaona.
Mm.
Akanitumia message akaniambia usiwe unachezea fursa, msanii kama huyu ametokea hivi, changamkia fursa.
Mm. Mm.
Jishushe, muombe ufanye naye kazi.
Mm. Yeah.
Kwa mimi nikaambia dada, naomba samahani tuongee kidogo. Kipindi hicho Nandy kweli ndio yuko sasa ni wa moto, yani huwezi kufanya chochote.
Sana sana sana.
Nikamuita pembeni nikaongea naye, akaniambia sidhani kwa sasa hivi kama nina muda, kwa sababu nimekuja kufanya project yangu, ila kama nitakuwa sawa mimi tutafanya, nitaangalia namna ya kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakati ule sikufanikiwa kufanya chochote wala kuona anafanya chochote zaidi tu Shedi alinitonya akaniambia wacha tu tumwache afanye ili aondoke, sisi tubaki tunafanya for free.
Mm. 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 Mm.
Baada ya hapo sikufichi, mimi nilikuwa niko sebuleni kuna Shedi Clever. Kwa kitu ambacho kilini surprise ni baada ya kumaliza ile session alivyotoka akaniambia kuna kitu nimefanya labda utasikiliza, afu
Mm. Mm. Aliyekuwa anakuambia hivyo ni nani?
ilikuwa ni Nandy.
Mm.
Yes, akaniambia kuna kitu nimefanya utasikiliza, afu and then tutawasiliana kupitia bro hapa Shedi Clever.
Mm. Mm.
Kwa Shedi Clever akawa anatabasamu anacheka kwa sababu alikuwa anajua kinachofanyika kule.
Mm.
Kumbe tu alimshawishi pia Nandy akamepita verse ya pili kwenye ule wimbo.
Mm. Mm.
Mimi narudi studio nakuta ule wimbo kweli umebadilika tofauti.
Mm. Mm.
Kwa katika kuhakikisha kwamba napambania ule wimbo namna gani uweze kufika sehemu, ikawa ni ngumu kutokana alianza kupata pia vikwazo, kwa sababu mtu aliyekuwa amekuja naye pale studio, yeye alifikisha taarifa direct kwa bosi wake moja kwa moja kwamba Nandy amefanya kazi ni 1 2 3.
Mm. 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 Mm.
Kwa lile swala akaanza kulifuatilia na mwisho wa siku ule wimbo kwanza ukapigwa pini, hautakiwi kwenda kokote.
Mm. Na aliyekuwa anaweka vikwazo alikuwa nani?
Yes, kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembea na Nandy, ndio sijajua kama alikuwa ni dereva wake au la, kwa ndo aliyepeleka taarifa hizo.
Mm. Mhm.
Yes, lakini nashukuru Mungu katika wakati huo Shedi Clever alifanikiwa kunitumia mawasiliano yake, nikawa nawasiliana na Nandy.
Mm.
Nachoshukuru ni kwamba Nandy hajawahi kutokunijibu meseji au kutokupokea simu yangu.
Mm. Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye yuko hivyo, na hata nakumbuka kuna wakati nilitoa wimbo pia alinisupport akaweka kwenye status yake like ile kama support.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa mwisho wa siku nachoshukuru Mungu ni kwamba niliendelea kufocus kwa namna yoyote ile, unajua mpaka kufikia hatua kwamba unaona kabisa kazi zako zinaenda.
Mm.
Kwa nikaja nikabahatika kuwa nimejikuta nimefanya baadhi ya kazi nyingi kwa wakati mdogo, yani bado miaka ni michache sana.
Mm. Mmoja. Mm. Sawa sawa.
Kwa nikajikuta kazi zangu zimeenda na mwisho wa siku nikabahatika pia kupata fursa ya kufanya kazi na Mr.
Mm.
Blue tena kwa mara nyingine, ikawa ni kitu ambacho kikaa kwangu ni kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Na wewe kukutana na Mr. Blue hem tueleze hapo ilikuwaje mpaka kukutana na Mr. Blue?
Na Mr. Blue si tulikuwa tuko Ngatale Music.
Mm.
Yes, Ngatale Music ilikuwa ni kama family pale, nilikuwa muda mwingi niko pale, nilikuwa nafanyia kazi zangu pale.
Mm. Mm.
Kwa Mr. Blue pale alikuwa amekuja na Meja Kunta, alikuwa anafanya video na alikuwa anafanya wimbo wa Singeli, alikuwa amefanya Meja Kunta, kwa hiyo alikuwa anafanya kama remix.
Mm. Mm.
Kwa ndo akaja naye pale. Kwa katika kuja kuna ile tu
Mm.
kupiga piga story huku na huku, mwisho wa siku alikuwa ameitwa mtu ili aje kusikiliza sana nilichokuwa nimekifanya kwa muda ule, na Mr.
Mm.
Blue alikuwa amefika wakati ule.
Mm.
Ndo akawa sasa anafanyaje? Anasikiliza. Sasa beat ilivyobakia Drama wakati anapiga ile beat yake kama anapita tu nini freestyle.
Kama ana rap hivi.
Yes, director wangu IX ndo akaa amejiongeza, akamvuta mkono akamuita nje, akamwambia bwana, akamuomba sasa yeye kama yeye nje huko.
Yeah. Mm.
Akamwambia bwana dogo ni 1 2 3. Kwa walivyoelewana kule ikabidi akaniita tena nje, akaniambia bwana nime focus jamaa iliyofanya naye kazi, unaona.
Mm. Mm.
Nikaona kama surprise pia, amekubali, akasema yes amekubali.
Mm. Mr. Blue ni msanii mkubwa sana. Mm.
Kulingana na situation aliyokuwa nayo pale ndani, unajua ni msanii mkubwa alafu yuko humble na kila mtu.
Mm. Mm.
Ilinifanya nikapunguza ile hofu kwamba niko na mtu fulani.
Mm.
Tofauti na wasanii jinsi ambavyo huwaga wanatuonyesha react yao tukiwa nao.
Mm.
Kwa mwisho wa siku pale kilichotokea ni kwamba YX aliwasiliana na madam, tukawa tumepanga ile project, mwisho wa siku ikabidi sasa Mr.
Mm. Mm.
Blue akubali kufanya ile kazi.
Mhm.
Japokuwa changamoto ilikuwa kwenye verse yangu mimi, kwa sababu ule wimbo ambao nimefanya na Mr.
Mm.
Blue ile ni verse kama ya 8, mimi nabadilishwa. Kila ninachokifanya kinatumwa kwanza kule, kwamba wanasikiliza, baadaye wanaambia hicho kitu bado.
Mm. Mm.
Kitu ambacho nimefanya kwa passion yangu mtu anakuambia bado.
Hakijakaa vizuri bado.
Kwa ile verse nikaja nikajikuta nimeifanya niko out of mood, kwamba kila unachofanya mtu anakuambia hiki, kila unachofanya mtu anakuambia hiki.
Mm. Mm. Mm.
Kila walichokipendekeza wao mimi nikaa sijakipenda, lakini nikasema kwa kuwa ndo amependa basi.
Mm. Basi iwe hivyo.
Kwa ile verse ni ya nane, mimi nabadilisha.
Mm.
Unaandika verse, unaimba, unarekodi, unamaliza, inatumwa, inarudishwa, anaambia bado.
Inaambiwa hapana, bado haijakaa vizuri.
Unaona?
Mm.
Kwa ile verse mwisho wa siku wewe mwenyewe ndo akaniambia basi kama wao huyo kama ndo huyo ni boss kapitisha, mwache, kama ni boss kapitisha basi.
Mm.
Ndo tukawa tumefanya hivyo. Nashukuru Mungu kuanzia hapo pia tulibadilishana namba, na hata siku tunakuja kufanya video kiukweli alinisurprise, yani alifika mapema sana Mr.
Mm. Mm. Location.
Blue. Yes, amefika saa 3 usiku wakati tulikuwa na plan ya kuanza kushuti saa 5 usiku.
Mm. Yeye amefika mapema.
Amefika saa 3. Kwa akawa ni mtu wa kuonyesha support, na hata baadhi ya watu wa kunivalisha walinisupport wakawa wamefika pale, kiasi kwamba ndo ikawa ni video the best kwangu, kwamba kuvaa namna ile na ikawa ni kubwa, hata namna ya mazingira na kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa nikajikuta ni mtu ambaye akaonyesha pia support, na hata wakati tunavaa nguo, kuna nguo alikuwa anazikataa, anasema inatakiwa dogo ndo aonekane, sio mimi, mwacheni dogo awake avae.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona kabisa kwamba yes, nimekutana na msanii ambaye nilikuwa nasikia kwamba watu wenye walikuwa wanamsifia, nilikuwa nasikia sifa zake, na mimi kweli siku nikakutana na zile sifa zake kwamba yes, ni mtu ambaye anapenda kusapoti kwa namna yoyote ile.
Mm. Lakini ukaziona kwa macho. Mm. Mm. Sawa sawa.
Yes, kwa mwisho wa siku ile kazi ikaendelea kuwepo ndani, nikaendelea kupambana na mtu ambaye nilikuwa namhangaikia miaka mingi, ambaye ni msanii wa nje anaitwa Tatiana.
Mm. Mm.
Kwa yule pia nikaendelea kumpambania kwa namna yoyote ile, kwa sababu
Mm. Na mlikuwa mna mawasiliano gani na Tatiana?
mawasiliano ya mimi na Tatiana ilikuwa ni Instagram tu, lakini hakuwahi kujibu chochote.
Mm.
Ndani ya miaka kama 4 hivi.
DM. Mm. Ndo akajibu.
Mimi nilikuwa ni mtu kipindi hicho bado hajajibu.
Mm.
Yes, lakini nilichokifanya kwa Tatiana nakumbuka niliona kabisa kwamba sina namna yote ya kuweza kumpata, afu ni mtu ambaye namkubali na muappreciate.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nilikuwa na tabia na like picha kama 100 kwa siku hii moja.
Za kwake moja. Mm.
Kesho narudia zoezi lile lile. Yaani nilianza huku chini alikuanzia, yani ina maana yes, ndo nilikuwa nashusha posti mpaka chini.
Mm. Mwanzo yani picha za posti za nyuma. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuwa na like na panda. Kesho nakuta kuna like 100 za mtu mmoja.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo, ina maana ndani ya wiki alishtuka, akani DM.
Mm. Yeye mwenyewe sasa.
Yeye mwenyewe akaniambia thanks kwa support na nini, lakini hakuwa anaongea Kiswahili.
Mhm.
Kwa akawa amenishukuru kwamba ninamsupport, napenda kile anachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepatia fursa ya kuweza kuandika ujumbe wangu kwamba ni mtu ambaye namkubali kuanzia pale.
Mm. Mm.
Akaniambia okay thanks. Kwa mwisho wa siku tukaanza kuwa nikimtumia message DM anaweza akajibu. Kwa hiyo nikamwonyesha kwamba ni mtu ambaye mimi ni shabiki yake kutokea Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nikaa na wish, namwambia kwamba na wish siku moja uje Tanzania.
Mm.
Yaani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tukaanzia pale, lakini swala la kuja kupata namba ya Tatiana pia ilichukua muda mrefu kama mwaka tena mzima hivi. Haikuwa jambo rahisi.
Mm.
Kila siku najaribu kuomba namba lakini ikawa ni mtihani.
Mm.
Ila paka siku yeye anakuja kunikubalia kunipa namba yake ni baada ya mimi siku moja kujirekodi clip ya wimbo wake.
Mm. Mm. Mm.
Yes, ndo nikaa nimetagi pia nikamtumia DM.
Umemhashtag. Mm. Mm.
Akaangalia kile kitu, mimi nilikuwa naimba tu acapella, nani kama acapella lakini wimbo wake unasikika kwa mbali.
Mm. Mm.
Yes, nikamtumia, afu ndo ulikuwa wimbo ulikuwa umetoka muda huo huo, mimi nikauwai.
Mm.
Kwa hiyo nikaonyesha ile hali.
Mm. Mm.
Wakati huo unajua nishafungua magrupu mengi ya kwake kama Team Tatiana.
Mm. Mm.
Kwenye Instagram pia kuna akaunti ya kama fan page ya kwake.
Mm. Mm.
Kwa ndo ikawa rahisi sasa mimi kuweza kupata namba yake kupitia kile kitu kwamba nilimsurprise kwamba nimefanya kitu kikubwa afu nilikuwa nimeimba vizuri, ndo akanipatia namba.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yes, kwa alivyonipatia ile namba pia kulikuwa kuna changamoto, kumbe haikuwa namba yake.
Mhm.
Yaani ilikuwa ni namba ya kama secretary wake ya kazi.
Ya kazi hiyo. Mm.
Kwa hiyo ikawa ni mtihani, kila nikituma chochote akijibu kwa wakati ule.
Mm.
Yes, lakini nashukuru Mungu mwisho wa siku imeenda imeenda hivyo hivyo.
Mm.
Bahati nzuri pia nilipozidi kuwa nafanya vitu ambavyo vilikuwa vinamsurprise kwenye Instagram yake, ndo akawa amenitumia namba kwa mara ya pili, akaniambia this is my number.
Mm. Mm.
Niliona kama surprise pia nikachukulia kama ni labda itakuwa ni vile vile.
Mm.
Nikasema ngoja nisikilizie, labda niangalie kwenye status kama atakuwa ni yeye nitajua kama ni yeye.
Mm. Mm.
Ndo kwa mara ya kwanza siku hiyo nikaona status ameweka kitu ambacho aliweka kule kwenye Instagram, ndo kitu ambacho kimewekwa pale kwenye status ya WhatsApp.
Mm. Mm. Kwenye status. Mm.
Nikasema itakuwa kweli kasave mpaka namba yangu.
Mm.
Nikawa kama surprise kwangu kuona ni msanii mkubwa akaweza kusave namba ya kwangu afu yuko nje, hatujuani tu from nowhere, juu kwa juu imekuwa ni kwa mwisho wa siku Nilichokifanya ni niliamua kuanza kuchimbua vitu vyake vingi ambavyo hata nilikuwa sivifahamu.
Mm. Ya kwako. Mm. Mm. Mm.
Hakuna wimbo wa Tatiana ambao mimi nilikuwa sina. Yaani ulikuwa ukiingia kwenye package yangu unakuta kabisa kwamba nina playlist ya nyimbo zote za Tatiana kwa wakati ule.
Tuishie hapa. Mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ilikuwa ni sehemu ya 21 juu ya simulizi ya kijana wetu Yamungu ambaye anatusimulia juu ya safari ya maisha yake ambayo aliweza kupitia. Tunaona Yamungu anapitia vikwazo, lakini kuna muda anainuka, akafanikiwa kufanya kolabo na Mr Blue na pia akafanya jitihada pia za kuweza kumpata Tatiana na alifanikiwa. Je, unafikiri safari yake na Tatiana ilikuwaje mbeleni? Usikose mwendelezo wa sehemu ya 22, na hii ni CMB Bright TV. Jina langu naitwa Robert C.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.